Vita kati ya Sarah na Harmonize bado mbichi na ya moto sana, na especially kwa sababu Harmonize ameendelea kumprovoke Sarah kwa maneno ambayo ameendelea kuyashare kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story, akidai wakati yupo na Sarah hakuwa na chochote kitu na kila ambacho hapo nacho saizi kakipata akiwa na Kajala. Of course jana nilikusogezea kile alichokifunguka Sarah, lakini pia kama haitoshi leo pia ameamka na Sarah.
Na inaonekana vita bado ya moto sana, mambo ni mazito kati yao, na saizi imekuwa vita ya maneno.
Sarah huyu ameamka na Harmonize na vitakavyofuata vitakuwa vitendo. Leo pia mapema kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story kashare ujumbe mwingine akisema don't bite the hand that feeds you for more than 4 years. Alafu akaweka hachana naye na kimkono cha kuaga hivi, akiwa na maana kwamba usiung'ate mkono ambao umekulisha kwa miaka 4 na zaidi. So anamchana Harmonize kwamba amepata pakula saizi na anajisahau mpaka anafikia hatua ya kumdharau mtu ambaye amemlea na kumpa heshima kwa zaidi ya miaka 4 ambayo wamekuwa pamoja kwenye mahusiano. Of course kwa ambao mmekuwa mkimfuatilia Bwana Rajabu Harmonize kwa miaka yote ambayo tumemfahamu, alivuma zaidi alipopata mzungu, mpaka WCB Wasafi wenyewe walikuwa wakimwogopa na walikuwa wakimnyenyekea kwa sababu ya jeuli ambayo alikuwa akiipata kutoka kwa Sarah. Of course Sarah alimuheshimisha zaidi pale alipoamua kufunga naye ndoa, na ilikuwa ni ndoa fulani hivi private sana, ambapo walihudhuria watu wachache wachache tu na waling'ara haswa kwenye siku hiyo yao muhimu. Lakini pia baada ya hapo Sarah akafanya makubwa zaidi kwa Harmonize, akamtoa WCB Wasafi, wakaanza kuishi maisha yao, na of course ikampa luxury life ambayo hakuwahi kuacha kuiota. Lakini pia baada tu ya kuachana, Harmonize akatupa mti na jongoo lake na kuanza kufanya visa vyake vinginevyo ambavyo in short vimemdisappoint Sarah, na ndiyo maana ameamua kuja mzima mzima kudai kilicho chake, huku wengine wakimponda mzungu gani anadai mali kwa mtu kama Harmonize, lakini pia wengine wakimtetea Harmonize kwa namna ambavyo wamelielewa tukio zima linavyokwenda na vitu kama hizo. Na ilianza jana pale alipoamua kuposti Sarah kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story akiwa mahakamani ambako amekwenda kwa ajili ya kuendeleza kesi ambayo aliitaja mwaka jana akidai talaka, lakini pia kumekuwa kunatakiwa kuwepo kwa mgawanyo wa mali. So kuna vitu vingi vilisikika baada ya kuonekana kwa Sarah mahakamani, lakini pia Harmonize jioni hii ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story chat akiwa na chat na Kajala, mazungumzo yao yalivyokuwa. Amechati akisema nataka niandike taraka tatu, sio mke wangu, umaraya sio chaguo langu. Kaandika hivyo, alafu Kajala akamuuliza maana yake nini? Akamuuliza Harmonize. Of course Harmonize akamjibu kwa kumwambia, yani ananishtaki kama mimi nimemuoa, anataka mali tugawane, maskini ya Mungu sijui mali gani, wakati tunaachana nikaanza kulala nyumbani kwako, da hata pakulala sikuwa sina, nilikuwa sina, hizo mali zilikuwa wapi jamani, da. Alafu Kajala akamaliza kwa kumwambia achane naye. Sasa ameishare hii chati ambayo ni ya kwake yeye na Kajala, lakini pia baada ya kuishare aliweza kuiambatanisha na caption akisema Roar even my wife don't bother. Kuwa na mwanamke mwenye akili raha sana, just that's why I love you. That is why I'm posting. Anasema kile ambacho kinaendelea hakimsumbui, na of course kwa sababu ana mwanamke mwenye akili ambaye ni Kajala na anasimama naye kwenye yote ambayo yanaendelea. Kwa hiyo Haogopi chochote na anaamini watalivuka hili salama, kwa sababu wakati anaachana na bibie Sarah hakuwa hata na pakukaa. So kila ambacho alichonacho saizi ni kwa sababu ya Kajala, ndo kwa mujibu wa maelezo ambayo anayatoa Harmonize saizi. So zile 1 and 2 range za Kajala hazimuhusu kabisa bibie Sarah, huku wengine wakidai kuna mtu kamuinfluence Sarah kwamba akadai kwa sababu vile vitu ana hakimiliki nazo. Baada ya Sarah kuziona chati ambazo amechat Harmonize na Kajala wakimteta kwamba wakati anaondoka Harmonize hakuwa na chochote kitu na kila alichonacho saizi kakipata wakati yupo na Kajala, basi tafrani tupo. Nimekuletea hiyo story tayari. Harmonize kashia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story akidai wakati yupo na Sarah hakuwa na chochote na aliachwa mtupu, akaishi nyumbani kwa Kajala na amepambana sana kupata kila kitu ambacho kwa hivi sasa anakimiliki. Hii kitu imekuwa ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wanaizungumzia, lakini pia Sarah hajabaki kimya kwenye hili, ameweza kushare post kwenye Insta story yake akiandika neno dogo tu kwa kusema so funny, alafu akaweka emoji za kucheka kama zote, akimaanisha kwamba hii hali inayoendelea kwa hivi sasa inamchekesha sana, japokuwa tukae tukijua tu yajayo yanafurahisha sana. Sichokijua ni kwamba Sarah yupo so determined kwa hivi sasa na amedhamiria kabisa kufanya kila linalowezekana kuhakikisha maisha ya Makonde yanaharibika na hatimaye arudi kule chini ambako alikotoka. Of course watu wengi wameporomoshea maneno Harmonize wakidai kasahau kwamba Sarah ndiye mtu ambaye aliweza kumpa jeuri ya kujiondoa WCB Wasafi, maana ndiye aliyetajwa kulipa milioni 600 za kwake Harmonize kujitoa katika record label ya WCB Wasafi. Lakini pia hata hivyo hawakuweza kulasti, kila mtu akachukua 50 zake na mambo yakaharibika kinomanoma na vitu vikawa vingi kati yao. Lakini leo Harmonize mwenyewe kwa mdomo wake anakiri hakuna ambacho alichuma na Sarah, na kila ambacho anakimiliki kwa hivi sasa ni jasho lake na mrembo wake wa sasa bibie Kajala. Of course kutokana na hivi vitu kuna mengi yanasikika kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa saizi sijui kinakwenda kutokea nini, lakini tu kitu kimoja ambacho mie na uhakika nacho ni kwamba endapo tu nitajua kuna jambo lolote jipya limetokea, kwa haraka sana nitarejea hapa nihakikishe na kujuza pia wewe ambaye umetenga muda wako kuja hapa kunifuatilia. So ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, kitu pekee ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtazamaji, so chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa. Subscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kusahau kushare kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo mie nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Nakupenda na kwa heri.